Jerusalem is a place where we can see our Lord Jesus
Yerusalemu ni mahali ambapo tunamuona Yesu Kristo Bwana wetu
when he was about to accomplish his mission.
alipokaribia kumaliza kazi yake.
It's a place he walked around.
Ni sehemu ambayo alizunguka zunguka,
It's a place where he was crucified.
ni sehemu ambayo alisulubishwa,
It's a place where he was buried.
ni sehemu ambayo alizikwa,
And it's the same place where he was resurrected.
na pale pale ndipo alipoinuliwa, alipofufuliwa tena.
So Jerusalem is a foundation.
Hivyo Yerusalemu ni msingi.
Jesus told his disciples
Yesu aliwaambia wanafunzi wake
when he was finishing his mission, after rotating in different places,
wakati akimaliza huduma yake, baada ya kuzunguka mahali na mahali,
he took them to Jerusalem and he told them, stay here in Jerusalem, you will be filled.
aliwachukua akawapeleka Yerusalemu na akawaambia, kaeni hapa hapa Yerusalemu, mtajazwa,
And in this place, when you are filled, the revival will begin from here.
na mahali hapa mtakapojazwa uamsho utaanzia hapa, na kuanzia hapa
And from here, you continue to move on to Judea, to Samaria, up to the most parts of the world.
mtatoka kwenda mahali, kwenda Yudea, hata Samaria, mpaka sehemu zote za ulimwengu.
The best place to put some strength,
Ni sehemu nzuri ya kuweka mambo,
the best place where everybody needed to put his strength
sehemu ambayo kila mmoja anahitaji kuweka nguvu yake ni Yerusalemu.
is Jerusalem. We all believe in Jesus.
Tunaamini wote katika Yesu, na tunapoamini katika Yesu Kristo,
And when we believe in Jesus, before we move from one level to another level,
kabla hatujatoka sehemu moja kwenda nyingine, kiwango kimoja kwenda nyingine,
we need to go deep in the Word of God.
tunahitaji kwenda ndani kwenye neno la Mungu.
We need to know a lot of stuff.
Tunahitaji kujua vitu vingi.
That's what we can call Jerusalem.
Hivyo vitu ndivyo tunaweza kuviita Yerusalemu.
When you become strong in Jerusalem
Unapokuwa mwenye nguvu Yerusalemu,
and you begin a journey of your life
na unapoanza safari kwenda safari ya maisha yako
or your ministry or your business, when you are strong in Jerusalem,
au huduma yako au biashara yako, unapokuwa na nguvu Yerusalemu, hakuna kitu chochote kitakusimamisha,
nothing will stop you on the way. Because you have already got a strong place which holds you.
kwa sababu tayari umeanza na mwanzo imara, umepata sehemu imara inayokushikilia.
The Bible has talked about a man,
Biblia inatueleza kwa habari ya mtu mmoja, na mtu huyu
and this man was in the image of God.
alikuwa na sura na mfano wa Mungu.
After staying in Jerusalem,
Baada ya kukaa Yerusalemu
being filled on a daily basis,
kwa shughuli zake za kila siku,
when he was eating the word of God,
alipokuwa kila neno la Mungu,
when he was taught about loving God,
alipokuwa akifundishwa juu ya kumpenda Mungu,
he was fed with a lot of stuff.
alijazwa na mambo mengi.
And one day he said,
Na siku moja akasafiri,
I needed to go to Jericho.
alisema anatamani kwenda Yeriko,
I needed to go to another place.
anahitaji kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Yerusalemu
Because in Jerusalem, I feel I'm strong now.
aliamini kwamba ana nguvu wakati ule.
And when he started the journey, the devil got mad.
Na alipoanza safari, shetani alikasirika,
He didn't want this man to reach anywhere.
hakutamani mtu huyu kufika mahali popote.
That's why it's very important to go deep in the Word of God, to go deep in the prayers, to go deep in the fellowship, to know the stuff of God.
Ndio maana ni muhimu sana kujifunza kuzama ndani kwenye neno la Mungu, kuzama ndani kwenye maombi, kuzama ndani kwenye ushirika, kufahamu mambo mbalimbali ya Mungu.
Because when you begin any journey,
Kwa sababu unapoanza safari yoyote,
when you are not strong,
kama huko na nguvu,
you can't know what you can meet on the way.
huwezi kufahamu nini utakutana nacho njiani.
But when you are strong in Jerusalem
Lakini unapokuwa na nguvu Yerusalemu,
and you begin the journey, no matter what you meet, you'll be always strong.
na unapoanza safari, bila kujalisha kitu chochote, unaweza kuwa na nguvu wakati wote.
You'll be always penetrated.
Utapita wakati wote,
You'll be always moving forward.
utakuwa unaenda mbele wakati wote, kwa sababu ulipokuwa Yerusalemu
Because in Jerusalem, you have a big support.
ulikuwa na msaada.
Tell your neighbor, I'm putting the effort in Jerusalem.
Mwambie jirani yako, ninaweka nguvu kubwa Yerusalemu.
Come on, talk to somebody.
Ongea na mtu mmoja, mwambie dada yangu, na nitakapokuwa nimejaa ninaenda mbali,
Say, my sister, when I'm full, I'm going far. I'm going to do greater things after being filled in Jerusalem.
ninaenda kufanya mambo makuu baada ya kujazwa Yerusalemu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
This man, he said, because I've invested in Jerusalem,
Huyu mtu alisema, kwa sababu nimewekeza Yerusalemu, ninapaswa kwenda Yeriko.
I must go to Jericho. So the journey was between Jerusalem to Jericho.
Safari yake ilikuwa kuanzia Yerusalemu kuelekea Yeriko.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako, mwambie jirani yako,
Tell your neighbor, what's your destiny?
Mwisho wako ni hatima yako ni wapi?
Where are you going?
Unaelekea wapi?
What are you expecting to become?
Unategemea kuwa nini?
What are you working for?
Unafanya kazi kwa ajili ya nini?
Tell your neighbor, it's going to come to pass
Mwambie jirani yako, yote yatapita
if you are strong.
kama una nguvu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
The Bible declares
Biblia inatamka
that he started the journey.
kwamba alianza safari yake.
Most people stay in Jerusalem
Watu wengi wanabaki tu Yerusalemu,
and they want to be filled always.
lakini hawatamani kujazwa kila wakati.
And when they are filled,
Na wanapojazwa
they don't have any destiny.
hawana mwisho wowote, hawana hatima yoyote,
They don't desire to go anywhere.
hawana shauku ya kwenda mahali popote.
Don't just pray.
Usiombe tu,
Don't just read the Bible.
usisome tu Biblia,
Don't just come to church when you don't have a reason.
usije tu kanisani kama hauna sababu.
Amen.
Amen.
When we come to Jerusalem and we are filled and we are getting something and we are becoming stronger, after we are filled, God's desire is to see us on a move.
Tunapokuja Yerusalemu na tunapojazwa tukiwa Yerusalemu na tunapopata kitu na tunapokuwa na nguvu sana, baada ya kujazwa, Mungu anatamani, ni matamanio ya Mungu kutuona tunatoka,
Whether spiritually, whether materially, whether economically, whether financially, after being filled in Jerusalem, we must be, you are going higher in Jesus' name.
either kiroho au kwa vitu vya kimwili au kiuchumi au kifedha. Baada ya kujazwa Yerusalemu, unaenda mahali katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
This man said, I need to move.
Huyu mtu alisema, nahitaji kutoka,
I've already got filled.
ni tayari nimeshajazwa, natamani kutoka,
I need to go. I don't care what is on the way.
sijali kitu chochote kilicho njiani, nimejazwa sasa Yerusalemu.
I've been strong in Jerusalem. The same God of Jerusalem will be my God on the way.
Mungu yule yule wa Yerusalemu atakuwa Mungu wangu njiani,
I know I will make it there.
najua nitafika pale.
Nobody has started stronger in Jerusalem
Hakuna yoyote alianza na nguvu Yerusalemu atakayefeli.
who fail. Tell your neighbor, I'm not going to fail.
Mwambie jirani yako, sitashindwa.
Tell your neighbor, I don't know about you, I'm not going to fail.
Sijui kuhusu, mwambie jirani yako, sijui kuhusu wewe, lakini mimi sitafeli.
Amen.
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 This man started the journey.
Huyu mtu alianza safari.
Ask your neighbor,
Muulize jirani yako,
you have a lot of plan of this year.
una mipango mingi kwa mwaka huu.
Have you already started it?
Je, umeshaianza tayari mipango yako ya mwaka huu?
When are you waiting?
Nini unakisubiri?
You are waiting December
Unasubiri mpaka ufike mwezi wa 12
and this year passes?
na mwaka huu upite?
No.
Hapana.
If you are in Jerusalem,
Kama ukiwa Yerusalemu, muombe Mungu akujaze nguvu, akujaze maarifa, akujaze maarifa, uwezo, akujaze uwezo, akujaze nguvu.
ask God to fill you the strength, the wisdom, the knowledge, the ability, the power, And you move on.
Na unapojazwa unatoka.
Say amen.
Sema amen.
And when you move on, target your journey.
Na unapotoka, kuwa na makusudi, safari yako iwe na malengo.
Amen.
Amen.
The Bible declares he left Jerusalem.
Biblia inatamka wazi, Huyu mtu alitoka Yerusalemu.
And the devil said, you are not going.
Na shetani akasema, Hauendi popote.
The devil is not after anyone who is not going anywhere.
Shetani hayuko kumfuatilia mtu ambaye hana safari ya kwenda popote.
If you want to be a friend of the devil,
Kama unahitaji kuwa rafiki wa shetani,
don't have a destiny.
Usiwe na hatma.
But if you want to make the devil mad,
Kama unahitaji kumfanya shetani achanganyikiwe,
every day tell him, I'm going to build.
Mwambie kwamba unaenda mahali.
I'm going to preach.
Unaenda kuhubiri.
I'm going to do this business.
Unaenda kufanya biashara hii.
I am going to reach here.
Na natamani kufika mahali fulani.
I will do this for the Lord.
Nitafanya hichi kwa ajili ya Bwana.
I will make it on this level.
Nitafika kwa kiwango hichi.
And the devil will not sleep.
Na shetani hatalala.
And when he doesn't sleep,
Na wakati huo asipolala,
God is behind you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, God is not sitting with the people who are seated.
Mwambie jirani, Mungu hakai na watu waliokaa mahali pamoja.
When you stand, God will stand.
Pale unaposimama, Mungu atasimama.
When you begin to walk,
Unapoanza kutembea, Mungu ataanza kutembea.
God will begin to walk. When you begin to run, God will begin to run with you.
Unapoanza kukimbia, Mungu ataanza kukimbia na wewe.
When you begin to fly, God will fly with you.
Unapoanza kuruka, Mungu ataruka na wewe.
And you will make it there.
Na utafika pale.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
The Bible declares that when this man walked,
Biblia inatamka wazi, mtu huyu alipoanza kutembea,
he fell into the hands of thieves.
Aliangukia mikononi mwa wevi.
And when they got him,
Na walipomkamata, Walimchapa.
they striped him. And when they striped him, they took whatever he had.
Na walipomchapa, Walichukua kila alichokuwa nacho,
Because he was going somewhere.
Kwa sababu alikuwa tu anaenda mahali fulani.
Your destiny
Hatima yako
begins with your one step.
Inaanza na hatua yako moja.
If you fear to take one step,
Kama utaogopa kuchukua hatua ya kwanza,
you never take 1,000 steps.
Huwezi kuchukua hatua 1000.
But if you want to take 1,000 steps,
Kama utatamani kuchukua hatua 1000,
don't fear to take the first step.
Usipate hofu kuanza na hatua ya kwanza.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, stop fearing.
Mwambie jirani, Acha kuogopa.
Come on, talk to somebody. Say, stop fearing.
Ongea na mtu, Mwambie acha kuogopa.
Amen.
Amen.
When you stop fearing, you are going to do things by faith.
Unapoacha kuogopa, Unaanza kufanya vitu kwa imani.
And you are going to move
Na unaanza kuondoka
by the spiritual eyes of faith.
Unaanza kutembea kwa macho ya kiroho.
You may not see everything on the way,
Unaweza usione kila kitu unapokuwa njiani,
but because you are moving by faith,
lakini kwa sababu unatembea kwa imani,
wherever there is faith,
popote pale inapokuwa imani, Mungu yuko pale.
God is there. Say amen.
Sema amen.
So when he was striped and everything being taken,
Alipochapwa na kila kitu kilipochukuliwa,
he did not cry.
Hakulia.
He don't ask them to leave him to go back.
Hakuwaambia wamwache arudi alikotoka.
The Bible declares they left him half dead.
Biblia inatamka Walimwacha nusu kufa.
I thank God.
Nashukuru Mungu.
The God we are serving is not the God of the dead.
Mungu tunayemwamini Mungu tunayemtumikia sio Mungu wa wafu,
Is the God of the living.
Ni Mungu wa wanaoishi.
When you are still alive,
Unapokuwa uko hai, Unaweza kufika.
you can make it. When you are still alive, you can keep moving.
Kama ungali hai, Unaweza kuendelea kutembea.
Tell your neighbor, as long as you are still alive, you can do it.
Mwambie jirani, kama ungali hai, Unaweza kufanya.